Fursa hii kutaja mapendekezo yetu mengine hususan kuhusu mswada huo kama ifuatavyo. Serikali isitishe mara moja kusudio lake la kutaka kutekeleza mfumo wa bima ya afya kwa wote kwa uharaka. Ni mapema sana kuanzisha hii sheria ikaingia mitaani wakati kuna mapungufu mengi tunayoyaona katika mfumo wa utoaji wa huduma ya afya. Sisi Kamati ya Afya na Ustawi wa Jamii ya Bunge la Wananchi tunaiomba serikali mswada huu usimamishwe kwanza, ukatoe maboresho kwenye mfumo mzima wa utoaji wa afya, ukaweke majengo, miundombinu, wafanyakazi waongezwe, vifaa tiba viwepo, vitu vikae sawa, ndio mfumo huu uanze. Vinginevyo tunadanganyana, tutarudi katika mfumo ule ule kama uliokuwepo wa bima ya afya ya taifa na bima ya CHF. Na pendekezo letu jingine katika mswada huu tunaomba kiondolewe kifungu cha 32, kile ambacho kinazuia kwamba hautapata visa ya kusafiria, leseni ya udereva, leseni ya biashara, kitambulisho cha utaifa, kwamba hadi uwe na nini? Uwe na bima ya afya. Tunaomba hicho kifungu kiondolewe haraka sana. Kitaathiri watoto wetu. Hivi serikali, huu mswada wakati mnauandaa, mlifikiria kwamba kuna wananchi ambao wanatoka mazingira magumu? Mlimfikiria huyu mtoto anaenda form 5 ambaye ametokea mazingira magumu, wazazi wake hawajiwezi? Msijidanganye kwamba TASAF inagusa makundi yote. Rudini vijijini mkaangalie, TASAF imegusa kundi dogo tu la wananchi. Tulivyoona huko kote ambako nimelalamika makundi yaliyosahaulika, serikali haijabainisha popote pale ni kwa namna gani itaweza yenyewe kuchangia utoaji wa huduma hii. Hivyo basi ni dhahiri kabisa kwamba serikali kupitia mswada huu imejiweka pembeni, imeuacha mzigo kwa wananchi. Ndugu waandishi wa habari, kwa utaratibu huo, mfumo huu wa bima ya afya lazima wala mfumo huu wa bima ya afya na ni wa lazima kwa wote, hauwezi kuwa na ufanisi wala uhai endelevu kwa sababu mzigo wote wameelemewa wananchi ambao vipato vyao ni vya chini. Na kwa hali hii ni sawa na kumkamua ng'ombe asiyekuwa na maziwa, unalazimisha maziwa yatoke. Kwa hiyo Chama cha Demokrasia na Maendeleo kupitia Kamati ya Bima ya Afya na Ustawi wa Jamii tumekuja na mapendekezo hapa kwenye hii tahadhari. Kabla mswada huu haujapitiwa, kutokana na hali ya uchumi ya wananchi wengi hasa waishio vijijini, tulikuwa tunaomba serikali iweke program kabambe ya kuwawezesha wananchi kiuchumi. Wakishawawezesha wananchi kiuchumi, wataweza kufungamanisha au kuintegrate mapato yao na hii mifuko ya hifadhi ya jamii. Ni kwa namna gani mifuko ya hifadhi ya jamii itaweza kutumika katika mswada huu? Ukiwawezesha wananchi wengi, asilimia kubwa ya wananchi hawana kazi, hawajaajiriwa, si kwenye mfumo rasmi au mfumo rasmi. Wengi hawana ajira kabisa, ambao ndo asilimia kubwa. Sasa hili kundi ambalo ni kubwa litawezaje kufanikisha hili swala la bima ya afya kwa wote? Ni lazima serikali ianzishe mfumo kabambe wa kuwaingiza wananchi katika shughuli za kiuchumi, ambao huo uchumi ndio utaufungamanisha na mifuko ya hifadhi ya jamii, ili asilimia ile ambayo inaenda kwenye mfuko wa hifadhi ya jamii, kuna kitengo cha bima kipelekwe kule, kitengo cha afya kipelekwe kwenye bima ya afya kwa wote. Hatuwezi kuitumia mifuko ya hifadhi ya jamii bila kuwawezesha wananchi wote kwa ujumla. Kama inavyotambulika, wananchi wachache ambao ni waajiliwa, wengi sio waajiliwa. Mfumo wenyewe kabambe ni kuwajengea wananchi mazingira ya kuingia katika shughuli za uzalishaji, ikiwa ni pamoja na kuwawezesha mikopo katika makundi yao. Serikali lazima ifikirie mbinu mbadala. Walio wakulima wawezeshwe wapate pembejeo za kilimo kiurahisi, ili kilimo wanachokifanya kiwe na tija. Tunaweza tukawa wafanya biashara kupitia kazi tunazozifanya. Mkulima anaweza kafanya biashara kupitia mazao ambayo ameyazalisha, lakini atawezaje kufanya biashara kwa mazao aliyozalisha bila kuwa na tija katika shughuli hiyo?
Kuna makundi ya waishio mjini ambao sio wakulima, wawezeshwe katika makundi yao mbalimbali, kama ni ya wakina mama, ni ya vijana, wawezeshwe mitaji, wajiajiri ili waweze kuwa na kipato ambacho kitawawezesha na wenyewe wajiunge katika mifuko ya hifadhi ya jamii. Wakishajiunga kule, itakuwa ni rahisi kuchukua kifungu cha afya kwenye mfuko wa jamii kukileta huku kwenye skimu ya afya. Lakini sio kuwalazimisha wananchi wao waingie, waingie, waingie. Unajua afya nani mfuko yao imekaaje? Inajulikana dhahiri kwamba uchumi wa Tanzania sio mzuri. Serikali inatakia iwatazame wananchi kwa jicho lingine, kwamba iwawezeshe kwa namna gani, badala ya kuja na mifumo ya kutaka watoe pesa, watoe pesa. Na hili ni tatizo kwa sababu wanachezea uhai na afya ya mwanadamu.